Mradi wa maji Lwing'ulo wakomboa wananchi.
Kwingineko, miaka 30 ya Asha Baraka kwenye tasnia ya sanaa na fursa ya ajira kwa vijana.
Na kimataifa, mawaziri wawili wa Ghana na maafisa wakuu wafariki katika ajali ya helikopta ya jeshi.
Na bado tukisalia katika duru za kimataifa, Nigeria yatoa tahadhari ya mafuriko kwa majimbo 19 kufuatia utabiri wa mvua kubwa.
Na michezo kimataifa, Taifa Stars yazidi kufanya maajabu CHAN.
Tetesi za usajili barani Ulaya ni moto juu ya moto.
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa TBC2. Karibu katika matangazo mbashara ya Jaba na kujia kila siku za Jumatatu na Alhamisi hapa hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Tunakuambia jina langu ni Teresa Mbulumi ambaye pamoja na mwenzangu tutakupitisha katika anwani mbalimbali za hapa Tanzania.
Asante, tutahakikisha vyote vinakwenda sawa bin sawia, lakini waweza kurambaza ama kupitia kurasa zetu za kijamii kutufuatilia moja kwa moja. Unaweza ukaingia YouTube na kuandika siku na tarehe ya leo ukatazama habari hizi ambazo tunarusha kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Habari ya Alhamis.
Salama salama.
Waendeleaje na hali?
Naendelea vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Unajua ikikaribia Alhamis mtu unakuwa na raha fulani hivi kwa sababu weekend inakuwa inanukia.
Ndio. Lakini wanasema kutoka Ijumaa kwenda Jumatatu ni karibu kutoka kuliko kutoka Jumatatu kwenda Ijumaa.
Ni karibu. Inabidi tu inabidi so yani ifanyiwe research hiyo tu tuijue kwa nini.
Hivi imekaaje kitaalamu? Ya, kabisa. Tafiti muhimu hapo.
Na siku hizi kila ukifumba wanasema ukifumba ufanyaje? Ukifumba macho ukifumbua Ijumaa.
Asubuhi.
Lakini pia ukifumba macho ukifungua Jumatatu hii hapa.
Lakini pole kwetu sote wa Tanzania kwa msiba ambao umetukuta hapo jana, kuondokewa kwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Ndugai.
Ndio.
Sisi wa Tanzania wote pamoja na familia tunaungana katika majonzi haya kwa kuhakikisha tunatiana moyo na hili nalo litapita.
Kabisa, hili nalo litapita. Raha ya milele ampe Bwana na mwanga wa milele amwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Amen.
Sawa, tunarudi kwako Paul Amara. Jaba letu la leo tunafungulia kutoka wapi?
Leo moja kwa moja tunaanzia mkoani Mtwara. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kupitia ofisi zake za Mtwara zimebaini watu watatu wanaotumia na kujiingizia umeme kinyume cha utaratibu kwa kutumia mita ambazo hazijasajiliwa na hazijulikani na TANESCO, hivyo kuliingizia hasara shirika hilo. Tukatazame taarifa hii ambayo imeandaliwa na Susan Mwizimbe.
Ni katika zoezi la kuwapitia wateja wao hasa kwa kuangalia mita walizozifunga pamoja na kuchunguza kama zinafanya kazi kwa usahihi na kama inavyotakiwa.
Mkoa wa Mtwara tuna zoezi la kuwapitia wateja wetu, hasa kuangalia hizi mita zetu ambazo tumefunga kwa wateja kama zinafanya kazi kiusahihi kama inavyotakiwa. Na wakati huo tunapopita kukagua hizi mita tunachunguza na hizi mita kuangalia, kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanafanya matukio ya kuziharibu hizi mita ili siweze kupima ule umeme kama unavyotakiwa kupima. Kwa mfano siku ya leo tumepita maeneo ya Magomeni, tumebaini mteja wetu amebypass mita na anunui umeme.
Kwa upande wake, afisa uhusiano huduma kwa wateja mkoa wa Mtwara ametoa rai kwa wamiliki wa nyumba kuhakikisha wanaangalia wapangaji wao hawabadilishi matumizi ya mita, kwani zoezi hilo la ukaguzi litakuwa ni endelevu.
Na niwaombe wamiliki wa nyumba wa fremu za kupangisha wahakikishe wanaangalia wapangaji wao hawatabadilisha matumizi ya mita zao walizofungiwa au hawatafunga mita zenye hitilafu katika nyumba za walizokodisha. Hivyo ni wajibu wa mwenye nyumba kuhakikisha kwamba miundombinu ya TANESCO iliyoko nyumbani kwake itaendelea kutumika kwa mujibu na taratibu zilizoainishwa. Leo mpaka sasa hivi tumekamata wateja watatu ambao tumewakuta, tumewabaini wanatumia umeme kinyume cha utaratibu.
Wakiwa kwenye zoezi hilo, baadhi ya mtu aliyembaini akizungumza na viongozi wa shirika hilo amesema.
Kaniwekea umeme na kitambulisho kanionyesha, ndio maana mimi sikuwa na hofu, sababu mimi sio fundi umeme, siwezi kujua kwamba hichi kitu ni cha wizi au vipi. Na kila nilikuwa nampigia simu, naomba makaratasi na hicho kidude nataka nijaze, akaniambia mna shida. Anakuja kila wiki kuniambia mashine yako bado, lakini unaweka umeme. Anakuja kuchukua 5,000 kwangu kila mwisho wa mwezi kwamba ananiwekea umeme. Mimi sio fundi, siwezi kupanda nikajua kwamba umeme unaibwa na hela natoa, na nilitoa hela. Alikuja akasimamisha gari la TANESCO na kitambulisho kanionyesha, namba yake ya simu ninayo. Ndio maana sikuwa na hofu.
Wakati tunaweka sio tuna mteja mpya tunampa control number. Nafanya maombi mwanzoni.
Alivyokuja na kitambulisho chake na gari ya TANESCO, sikuwa na wasiwasi, toa hela dada, utalipia. Ikishalipia mimi sijui kitu chochote kuhusu umeme, sijui kitu chochote, naomba uniongoze nije nikaje, nampa hela na niambia kidude chako kinaletwa utajaza, kwa sababu sijui kitu chochote. Ndio maana mimi alikuja kuniaminisha na kitambulisho na gari ya TANESCO, ndio maana sikuwa na hofu. Nataka karatasi nitakuletea. Mimi kumpigia namba yake ninayo, ila simu yangu haina salio la kupiga.
Suzana Mwazembe, TBC2, Mtwara.
Bado tunaendelea na kukujuza yale yaliyotokea katika anwani mbalimbali hapa Tanzania, lakini katika mwezi huu Agosti ambapo mechi za CHAN zinaendelea kuchezwa au kufanyika, Jaba Habari itakuwa ikikujia mchana saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili. Kwa hiyo mtazamaji, usikose kabisa, usipitwe kuhabarishwa yale yote ya muhimu. Na sasa tuelekee mkoani Arusha. Baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Samunge mkoani Arusha wameiomba serikali kuwasaidia kupata vifungashio mbadala ili waweze kuachana na vifungashio vilivyopigwa marufuku maarufu kama vifriji ambavyo vimekuwa vikichafua mazingira. Tuungane naye Jane Edward kutoka Arusha kwa taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mahojiano maalum na TBC2, wafanyabiashara hao wamesema licha ya katazo lililotolewa na serikali la kutaka kusitishwa kwa matumizi ya vifungashio, bado mbadala wa vifungashio hivyo umekuwa mwiba.
Mimi nafanya biashara mboga mboga kama hivi na vifungashio kama hivi kwamba vimepigwa marufuku, lakini hatujaona mabadiliko mengine. Inabidi tuendelee na hivi, maana tungeletewa kuboresha kazi kama hizi tungeachana na hivi. Kwa hiyo sisi tunaendelea na hivi kwa maana hatujaboreshewa kazi.
Yaani shida ni hiyo vifungashio, hatujaona mbadala hivyo vifungashio. Yaani kama hivi nikimkatia mteja vifungashio vya kufungashia mboga kama hizi. Yaani tunaomba serikali ituletee vifungashio mbadala vya kufungashia mboga kwa sababu hivi hapa pia vinachafua mazingira.
Hivi vifuko vilipigwa kweli marufuku, lakini hatujapata mbadala wa kuwekea mboga kwenye hivi vifuko. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, ituletee vifungashio vya kuweka mboga ambayo imeshakatakatwa, kwa sababu sasa hivi kupitia vifungashio hivi tunaharibu mazingira.
Tunaomba serikali tusaidie kupata vifungashio vya kuwekea mboga zilizokatakatwa, maana huwezi kuweka kwenye gazeti ikiwa ina maji, ikiwa ina maji gazeti la chanika. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie tupate vifungashio vya kuwekea mboga mboga, kwa sababu hivi vinaharibu mazingira.
Praygod Emmanuel ni mkuu wa soko la Samunge jijini Arusha, anabainisha mikakati iliyopo.
Tulipata elimu inayohusiana na kutumia vifungashio. Ni kweli vifungashio vinachafua mazingira, hiyo ni kweli, lakini mpaka sasa sijaona mbadala ulioletwa ili wafanyabiashara wasitumie hivi vifungashio. Na mimi pamoja na mwenyekiti wa wafanyabiashara, sababu mimi ni mkuu wa soko, ni mwakilishi wa serikali, lakini wafanyabiashara wana mwenyekiti wao ambao ni mwakilishi wao kimsingi. Tutajaribu kukaa kwa kushirikiana na halmashauri na NEMC ili watusaidie kupata mbadala ili hawa wafanyabiashara sasa wasitumie hivi vifungashio maarufu vifriji, kwa sababu vinaharibu mazingira.
Kwa mara ya kwanza Tanzania kupitia bunge la 2019 2020 lilipiga marufuku matumizi ya mifuko na vifungashio vya plastiki kutokana na athari za kimazingira. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward na hii ni TBC2.
Asante Jane Edward kutoka Arusha. Bado Tunakupasha na kukujuza habari zote ambazo tumekuandalia, na kama unavyofahamu sasa ni kipindi cha CHAN. Afrika Mashariki yote inatazama michuano hii ya CHAN. Sasa wadau wa sekta ya huduma pamoja na ukarimu wamesema wataendelea kutumia vizuri kukua kwa teknolojia ulimwenguni ili kusogeza huduma hizi karibu na kwa haraka kwa watumiaji, huku wakitumia fursa nafasi za mashindano ya CHAN ambayo yanaendelea katika ukanda huu wa Afrika. Tukaungane naye mwanahabari wetu Rehema Sebabili.
Imerahisisha kwa sababu zamani hii program ilikuwa lazima utembee na kadi, physical card. Lakini sasa hivi una download kwenye simu yako, unakuwa na virtual card kwenye simu tu. Kwa hiyo inarahisisha matumizi ya hii card, na kama nilivyosema inarahisisha watu kutumia facilities zetu. Na hii ni globally, sio tu Tanzania. Sio rahisi kwa sababu kwanza registration una register kwa kutumia details zako wewe, unaweka password yako wewe. Lakini vile vile zile katika especially katika mahoteli, moja ya policy ya hoteli hizi nyingi, ukiwa una check lazima tuchukue kitambulisho chako. Sasa kitambulisho kina picha yako na vile vile tuna historia yako kwenye system yetu. Kwa hiyo tunajua kwamba ni wewe. Sio rahisi kuidukua.
Ujenzi wa jiko banifu katika shule ya sekondari Mwalimu Nyerere wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga umepunguza gharama za ununuzi wa kuni, ambapo kila mwaka walikuwa wanatumia zaidi ya shilingi bilioni 10 kupata nishati ya kupikia chakula cha wanafunzi. Tuungane naye Salvatore Ntandu kwa taarifa zaidi.
Shule hii ya kutwa na bweni yenye wanafunzi zaidi ya 2000 awali walikuwa wanatumia shilingi 700,000 kila mwezi kwa ajili ya kupika chakula cha wanafunzi. Kukamilika kwa ujenzi wa jiko hili banifu unatajwa kupunguza gharama, moshi na ni rafiki kwa utunzaji wa mazingira. Maria James na Mary Marwa ni baadhi ya wapishi katika shule hii, na hapa wanaeleza shubiri walizokuwa wanazipitia mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Ismail Ali Ussi.
Changamoto tulizokuwa tunazipata mwanzo, tulikuwa tunahangaika sana na moshi, lakini tunashukuru sana kwa haya majiko.
Tulikuwa tunatumia muda mrefu kuivisha chakula, lakini baada ya kuja haya majiko tumepewa maelekezo, tutakuwa tunapika chakula kwa muda mfupi sana, watoto watakuwa wanakula kwa wakati.
Awali akisoma taarifa ujenzi wa jiko hilo, Kafuru Songora ametaja gharama za uendeshaji, huku baadhi ya wanafunzi wakieleza tija ya mradi huo. Ndipo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa akahamasisha matumizi ya nishati safi.
Ni kwamba maeneo mengi sasa hivi kuni ni shida, kwa hiyo tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana kuendesha swala zima la upishi kwa wanafunzi wetu hapa shuleni. Na muda mwingine unakuta kwamba yule ambaye anasambaza kuni hizi muda mwingine anachelewa kuzipata zile kuni. Kwa hiyo inabidi tutafute maeneo ya jirani namna gani tutaweza kulani swala zima la wanafunzi kupata chakula au kupikiwa chakula. Lakini kwa sababu ya majiko haya banifu ambayo sasa mkaa wake unatengenezwa maeneo mbalimbali kama vile Mwanza unapatikana kwa bei nafuu, utasaidia na utachochea namna gani ya upishi utakuwa ni rahisi kwa wanafunzi wetu.
Kuni mbichi mpaka iwake inatuletea sisi changamoto, unakuta chakula kinachelewa kuiva. Pia zile kuni mbichi na yani ule moshi unaweza muda mwingine unasababishia hata wapishi madhara ya nini ya kifua. Kwa hiyo tunashukuru sana, yani hayo majiko yatatusaidia sana yani katika uharakishaji wa chakula, pia na sisi kupata chakula kwa muda, kwa wakati sahihi.
Chakula kinatakiwa kiliwe saa 8 na dakika 50, lakini shangaa muda mwingine chakula tunakula saa 10, ambapo saa 10 ni muda wa masomo ya jioni. Kwa hiyo inatucheleweshea sisi kusoma. Pia vile vile muda mwingine utapata shida labda kuingia mida night prep. Chakula cha jioni kinatakiwa kiliwe saa 12, muda mwingine tunakula mpaka saa 1, saa 2. Kwa hiyo inakuwa ile yani kuna muda wa masomo ya ziada, muda mwingine uga unapotea.
Leo hii tumekuja katika mradi huu kujionea jinsi gani tunavyoendelea kutekeleza kampeni ya Daktari Samia Suluhu Hassan inayohusu matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa maana ya gesi pamoja na yale majiko banifu. Kwenye hili ni kushukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri, kwa sababu Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nakumbuka, aliweza kukupa maelekezo wewe mkuu wa wilaya na viongozi wote ndani ya wilaya hii kuhakikisha zile taasisi ama shule ambazo zinakusanya wanafunzi 100 na kuendelea lazima waweze kutumia nishati safi ya gesi ya kupikia.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni TBC2.
Shukran sana Salvatore Ntandu. Tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea tutaendelea kujuza yale yaliyojiri katika anwani zingine hapa Tanzania, lakini pia uweze kufahamu kimataifa ni nini kinaendelea.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Karibu sana mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, tuko tayari katika kuhakikisha tunakupatia habari zote muhimu na adhimu kutoka TBC2 Mikocheni. Katika kusherehekea miaka 30 katika ulimwengu wa sanaa, msanii Asha Baraka amewaomba na kuhimiza wanawake nchini kushikana mikono na kuwa pamoja ili kuhakikisha wananyanyuana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kukuza taifa kwa pamoja. Emmanuel Samueli na taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mwanamuziki mkongwe kutoka bendi ya muziki ya Dance Asha Baraka wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari kuhusiana na miaka 30 ya Asha Baraka Band ndani ya tasnia ya muziki nchini Tanzania.
Sasa sisi tunataka tuwainue wanawake kwenye burudani. Mimi nataka nimuinue Asha Baraka mwingine, lakini Asha Baraka mwingine ndani ya Twanga Pepeta yuko hapa tayari. Kwa hiyo Luiza anatakiwa pia muinue mwanamke mwingine. Kuna tayari yuko msichana mwingine ndani ya Twanga Pepeta. Kuna Zuchu. Zuchu bado ni mdogo mdogo sana, lakini naye baadaye amkuze Zuchu mwingine. Tuna Khadija Kopa, amkuze Khadija Kopa mwingine. Asha Mashauzi yeye vile vile atokee mwanamke mwingine kama hivyo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa bendi ya Twanga Pepeta Luiza Mbutu ameeleza namna bendi hiyo ilivyoweza kubadilisha maisha ya vijana wengi nchini Tanzania kwa kutoa fursa za ajira.
Tumeweza kuendelea kufanya kazi toka tulivyoanza mwaka 98. Bendi ya Twanga Pepeta imeanza rasmi mwaka 98, lakini yeye kama Asha Baraka alianza hii kazi ni nyuma ya mwaka huo wa 98. Katika siku hiyo pia tutakwenda kuwa pamoja na wanamuziki ambao waliweza kupita ndani ya bendi ya Twanga Pepeta, akiwemo kama Ali Choki, sasa hivi yuko Dodoma na bendi yake ya Extra Bongo. Lakini pia milango iko wazi, akitaka kurudi pia anaruhusiwa kurudi.
Tutakuwa naye pia Kalala Junior pamoja na bendi yake ya Bogo, pamoja na bendi yake ya Tukuyu Sound. Lakini tunao wanamuziki ambao wakati sisi Twanga Pepeta tunaanza na Bongo Flava na yenyewe ilikuwa ndio inaanza. Kwa mfano kama kina Dully Sykes, naye pia tutakuwa naye katika siku hiyo. Lakini pia Dully Sykes tushai pia kufanya wimbo wake mmoja, ile Unifahamu, tulikuja kuirudia tena kati ya Dully Sykes na Twanga Pepeta. Kwa naye pia Mr Nice ambaye na yeye vivyo katika mafanikio yake lazima atakutajia Asha Baraka, lazima atakutajia African Star Twanga Pepeta.
Moja ya taswira ya ajabu kabisa na kubwa ambayo Asha Baraka ameacha, miaka 30 imekuwa ni si ya kustaafu, ni miaka 30 ya kukua kitasnia, miaka 30 ya kukuza vipaji, miaka 30 ya ulezi.
Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika Agosti 28 katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo wadau mbalimbali wa muziki wakiwemo viongozi wa serikali wanatarajiwa kushiriki. Nikiripotia Jaba habari ya TBC2 kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Lwing'ulo wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kutafuta huduma ya maji safi, hatimaye serikali ya awamu ya sita imesikia kilio hicho na kuwafuta machozi kwa kusogeza huduma hiyo kupitia mradi mkubwa wa maji uliokamilika kwa gharama ya zaidi shilingi milioni 700. Tuungane naye Agostino Kihombo kutoka Iringa kwa taarifa zaidi.
Akitoa taarifa mbele ya mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James aliyetembelea na kukagua mradi huo, meneja wa wakala wa maji vijijini RUWASA wilaya ya Mufindi Happiness Mrisho anaeleza namna mradi huo unavyoboresha maisha ya wananchi na kuhakikisha wanapata maji safi na salama karibu na makazi yao.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, ambapo kwa sasa wananchi wapatao 2087 wa vijiji vya Njojo na Lwing'ulo wanapata huduma ya maji.
Hii ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba pia nitambue kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na wenzetu wa RUWASA katika usimamizi wa miradi, lakini kubwa ni katika wadau wetu wakubwa ambao kila mwenge ukipita wanakuaga na mradi na mradi wao mara nyingi inakuwa mzuri.
Na hii ndiyo kauli ya mkuu wa mkoa wa Iringa ambapo amewataka wananchi kushirikiana na serikali kulinda miundombinu ya maji.
Sasa ujumbe wangu mkubwa kwa wananchi wa Mufindi na maeneo mengine ya mkoa wetu wa Iringa, pamoja na kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali ya kujenga miradi ya maji na kusogeza huduma za maji kwa wananchi, tuna jukumu la kuhakikisha tunalinda miundombinu ya maji. Hii miundombinu ya maji tusipoilinda, hii huduma itakatika njiani. Lakini tukiilinda hii miundombinu ya maji, mabomba, mashine, tukahakikisha zinakuwa salama wakati wote, maana yake tunakuwa na uhakika wa kupata maji kwa uhakika na ufanisi zaidi.
Aidha, Kheri James amesisitiza umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji ili kuhakikisha huduma hiyo inakuwa endelevu.
Wajibu wetu sisi wananchi, baada ya serikali yetu kutusogezea huduma ya maji na kuweka miundombinu bora ya maji, tuna jukumu la kulinda na kutunza vyanzo vya maji huko maji yanakotoka. Lazima tulinde vyanzo vya maji. Tusipolinda vyanzo vya maji, miundombinu ya maji inakuwa haina maana yoyote. Hii miundombinu ya maji inakuwa na maana kama kuna vyanzo vya maji. Kama hakuna vyanzo vya maji, hakuna maana ya kuwa na miundombinu ya maji.
Wananchi wa kijiji hicho nao wakaeleza namna mradi huo utakavyopunguza changamoto ya upatikanaji wa huduma hiyo.
Maji ni safi na siku hizi tunapata raha kabisa, tena tunaoga na kuoga vizuri. Kata mwanzoni tulikuwa tunachota visimani maji, hata ikiwa mang'ombe yameingia tunachota hivyo hivyo, tutafanya nini? Saa hizi tunaendelea na tunashukuru sana.
Katika mpango wa matumizi bora ya ardhi tulijengewa uwezo wa kupewa elimu sisi kama viongozi, mimi mwenyekiti pamoja na wajumbe wa halmashauri, kuhakikisha tunavilinda vyanzo vya maji kwa kuweka mizinga ya nyuki kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kupanda miti rafiki kama mivengi kwenye vyanzo vya maji.
Lakini maji haya yana usalama kwa sababu mtoto akichukua ndoo, anachukua kadi, anabonyeza, maji yanatoka. Alafu na watoto wenyewe kwanza wamekuwa wanapenda, yani kitendo cha kubonyeza pale maji yanatoka, watoto wanafurahia sana.
Kutoka wilayani Mufindi mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo wa TBC2.
Asante sana Agustino Kihombo, na yeye ndio ametutamatishia habari za kimataifa kwa mchana huu wa leo. Na sasa tukaangalie mkusanyiko wa habari za kimataifa ulioandaliwa na Godbless Kombe.
Mawaziri wawili wa Ghana na maafisa wakuu wafariki katika ajali ya helikopta ya jeshi. Serikali ya Ghana imeguswa na msiba mkubwa baada ya ajali ya helikopta ya kijeshi iliyotokea siku ya jana Jumatano kuua watu nane waliokuwa ndani ya ndege hiyo, wakiwemo mawaziri wawili wa serikali na maafisa wakuu wa chama tawala. Kwa mujibu wa jeshi la Ghana, helikopta hiyo aina ya Z9 iliyokuwa ikitumika kwa usafiri wa kawaida na huduma za dharura iliondoka asubuhi katika mji mkuu wa Accra ikielekea kaskazini magharibi kuelekea eneo la machimbo ya dhahabu la Obuasi mkoani Ashanti kabla ya kupotea kwenye uelekeo wa rada. Walipoteza maisha ni waziri wa ulinzi Edward Omane Boamah, waziri wa mazingira Ibrahim Murtala Muhammed, makamu mwenyekiti wa chama tawala cha National Democratic Congress NDC na mshauri mwandamizi wa usalama wa taifa pamoja na wahudumu wa ndege hiyo. Serikali ya Ghana imetangaza tukio hilo kuwa ni janga la kitaifa, huku waombolezaji wakikusanyika nyumbani kwa familia ya Boamah na pia katika makao makuu ya chama cha NDC. Taarifa jeshi imesema chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika na uchunguzi wa kina umeanza mara moja. Kwa sasa taifa hilo la Ghana linaomboleza msiba huo huku likitafakari usalama wa safari za kijeshi na changamoto za miundombinu ya anga. Kwingineko, Nigeria yatoa tahadhari ya mafuriko kwa majimbo 19 kufuatia utabiri wa mvua kubwa. Wizara ya mazingira nchini Nigeria imetoa tahadhari ya dharura ya mafuriko kwa majimbo 19 huku mamlaka ya hali ya hewa ya Nigeria NIMET ikitabiri mvua kubwa hadi Agosti 9, hali ambayo huenda ikasababisha mafuriko ya kina katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa utabiri huo, hali ya hewa ya siku tatu inatarajiwa kuathiri zaidi ya majimbo ya kaskazini ikiwemo Adamawa, Taraba na Bauchi, lakini tahadhari kubwa ya mafuriko imetolewa rasmi mahususi kwa majimbo 19. Serikali za mitaa katika maeneo yaliyoathirika zimeelekezwa kutoa taarifa ya dharura na kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuepuka safari wakati wa dhoruba. Kwa mujibu wa wataalamu wa mazingira, wanasema Nigeria inakabiliwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, huku miundombinu ikiweka maisha ya raia wengi katika hatari katika kipindi hichi cha mvua. Ripoti za Jaba Kimataifa, Godbless Kombe.
Nadhani umehabarika vyema kulingana na yale yaliyojiri katika anwani mbalimbali huko duniani au kimataifa. Sasa tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaungana naye Ishaka Nyamiasi atujuze kwenye upande wa michezo hapa nyumbani, lakini huko duniani kimataifa nini kimejiri?
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana. Hapa ni ufundi na uwezo wa kusisimua uwanjani, udambudambu na magoli ya kideoni, kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda, yale maufundi ya Taifa Stars, udambu wa Afrika Kusini, bila kazi la Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, halafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC 1, TBC 2 na kusikiliza redio ni kwako TBC Taifa. Jamani kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Jaba Habari, karibu katika mbilinge za kimichezo, na moja kwa moja tunakwenda kuangazia yale yote yaliyojiri katika viwanja mbalimbali hapa nyumbani, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo michuano ya CHAN imekuwa ikiendelea kwa siku kadhaa, na hapo jana tumeshuhudia mchezo wa pili kwa Tanzania akiibuka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya taifa la Mauritania. Bao la Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, dakika za jioni kabisa akapeleka alama tatu kwa Tanzania na kufanya aendelee kushikilia nafasi ya kwanza katika kundi B ambalo anaongoza akiwa na alama 6. Baada ya mchezo huo, kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco pamoja na nyota wa mchezo Mudathir Yahya Basi waliweza kuzungumza mbele ya waandishi wa habari na wakaeleza ni yapi matarajio yao katika michuano hii ambayo inaendelea kwa hapa nyumbani Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Twende tukasikia walichokizungumza Hemedi Suleiman Morocco pamoja na Mudathir Yahya Basi.
Kwa mechi nzuri, sio kwanza nipende kuwapongeza wapenzi wetu au Watanzania wote waliokuwa wanatusapoti, lakini ilikuwa ni mechi moja nzuri. Ilikuwa ni mechi ambayo Mauritania walikuwa wanacheza block yao ya nyuma, ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kuweza kuwafungua, lakini tukajaribu kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwafungua kadri ambavyo inawezekana, na walikuwa wanacheza mipira mirefu ambayo ilikuwa ni migumu kwetu sisi. Mipira yote ambayo tulikuwa tunashindana walikuwa wanapata wao, lakini tukajaribu first half tumeenda tukarudi second half tukajaribu kufanya mabadiliko na yamefanya kazi, tuliweza kuwa open. Dakika za mwisho tumepata goli, nafikiri ilikuwa ni matokeo sahihi kwetu sisi. Of course njia sahihi ya kutatua tatizo kwenye timu ni kurudi katika uwanja wa mazoezi tu, kuhakikisha kwamba mnatizama yale makosa yenu na mnajaribu kurekebisha. Of course kweli tuna matatizo ya kumalizia chances ambayo tunazipata, lakini mimi naona tuna progress. Sio mechi ngumu kama hii unapata 1-0, maana yake ni tumefeed kitu, sio? Kwa hivyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunajaribu kutengeneza nafasi ambayo ndio kitu cha kwanza muhimu, lakini cha pili kuweza kuzitumia. So kama ambavyo nimesema mwanzo, timu ambayo inacheza watu 6 au 5 nyuma kidogo inakuwa ngumu, hata iweje, so inakuwa ni ngumu kwa sababu walikuwa hawaondoki kwenye zoni yao ya mwisho. Tunaendelea na nafikiri hizi mechi kila tukicheza tunazidi kuprogress, sio? So mechi kama hizi ngumu, nataka kufunga goli moja kupata pointi 3 and then kuangalia. Nafikiri tumefanya sawa, kupata pointi 3 ilikuwa ni muhimu kuliko hata average ya magoli. Kwa hivyo nafikiri malengo yetu ni kuhakikisha kufanya vizuri. Swala lako la pili, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna push kadri ambavyo inawezekana. Tuna mission tumesema tangu mapema kuhakikisha tunaenda mbali katika mashindano, na niwapongeze wachezaji, wanafanya kazi nzuri, sio wanapigana kuhakikisha kile ambacho tunawafahamisha wanakielewa, na naamini kwamba kila tukicheza hizi mechi tutakuwa vizuri zaidi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia napata faraja kubwa na pia tunazidi kuhamasika. Ukiangalia mechi ya kwanza sikuwa mie, alikuwa mwenzangu Faisal, leo nimekuwa mie, inshallah kesho kutwa atakuwa mwingine. Tutakuwa na mwendelezo huu katika timu yetu. Kwanza kama plani za mwalimu alituambia kila mchezo baada ya mchezo tupate pointi 3, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Lakini ilikuwa plani yetu hii mechi ya pili tukishinda tuna asilimia kama 80 za kupita kwenye ili kundi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana mechi baada ya mechi inshallah. Kwanza asante sana kwa kuona mchango wangu, na pia ni tuseme kama experience ndio nafanya yote mpaka tunafanya hivi. Kuna mechi kubwa zinatokea kama hivi, mnatakiwa wachezaji wale kidogo mshacheza cheza sana, mnatakiwa kuamua mechi na mnatakiwa kupambania wenzenu, kwa sababu kuna wenzetu wadogo ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kupitia kwetu. Ndio maana tunapambana ili wale wanaokuja nao waweze kufikia kama tulipofikia sisi.
Ama hakika mpambano ni mkali kweli kweli, na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imezidi kuonyesha nuru inayong'aa, na kwa Watanzania wamekuwa wana imani na timu yao ya taifa katika michuano hii ya mwaka huu ya CHAN. Na baada ya mchezo wa jana, timu hiyo ya taifa ya Tanzania imeendelea kukusanya mamilioni ya pesa baada ya ile pesa ya goli la mama iliyokabidhiwa na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila naye pia aliwakabidhi milioni 20, huku na wadau wengine wa soka wakiendelea kuichangia timu hiyo kama hamasa kuelekea katika michezo inayofuata ili waweze kubakisha kikombe hiki hapa nyumbani. Twende tukashuhudie ni nini ambacho kilijiri baada ya mchezo huo, ambapo naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma alikwenda akazungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, huku akitoa zawadi pamoja na wadau mbalimbali.
Kizazi cha dhahabu, kizazi pendwa, kizazi kilichobeba ndoto na matumaini ya Watanzania wote katika mpira wa miguu. Na mechi za CHAN zitaendelea siku ya leo ambapo katika kuanzia majira ya saa 10 kutakuwa kuna michezo ya kundi A ambayo itaendelea huko nchini Kenya. Saa 10 kamili DR Congo watakuwa wanakipiga dhidi ya Zambia, lakini saa 1 jioni ni Angola ambao watakuwa wanapepetana dhidi ya taifa la Congo, dhidi ya taifa la Kenya. Na mechi hizi unazipata mbashara kupitia TBC1 na TBC2, lakini bila kusahau TBC Taifa unapata matangazo haya kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tukiachana na taarifa hizo za CHAN ni kwamba nyota wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva ambaye yupo hapa nyumbani katika mapumziko amesema yupo tayari kuelekea katika msimu ujao wa kimashindano huku akiendelea kufanya mazoezi mbalimbali. Na katika mahojiano maalum na TBC2 amesema kwamba ameongeza kandarasi katika klabu yake ya Al Atalaba ya nchini Iraq ambayo anaitumikia hivi sasa. Twende tukasikize alichokizungumza Simon Happygod Msuva.
Sasa hivi tunaanza msimu mpya, hivi soon nitaondoka, nitakwenda kuanza pre-season na timu yangu. Maana nisiseme timu yangu mpya, ni timu yangu ile ile na nimeongeza mkataba. Kwa hiyo nitaondoka hivi karibuni, sitomaliza hata siku 3 hapa nitakuwa nishaondoka. Kwa hiyo niko tayari na ndio maana umeona hapa niko na maandalizi ya kwenda kuendelea na msimu mpya. Nimeanza na maandalizi yangu mwenyewe kabla ya timu, lakini naamini maandalizi yatakuwa mazuri na msimu utakaokuja utakuwa mzuri zaidi, kwa sababu msimu uliopita nilimaliza na goli 12 za ligi, assist 5, lakini kwa mashindano mengine kikombe cha Mfalme nilimaliza na goli 1 na assist 1. Kwa hiyo jumla nilikuwa nimemaliza mashindano yote magoli 13 na assist 6. Kwa hiyo kwa kwanza sio mbaya. Kwa hiyo natarajia msimu unaokuja nitawaongeza magoli kwa uwezo wa Mungu, tunaomba uzima, lakini pia nitaongeza assist. Hicho ndio kitu ambacho nahitaji kuweka kwenye rekodi yangu. Maisha ya soka yamenifundisha vitu vingi na bado yataendelea kunifundisha, kwa sababu nakutana na watu tofauti tofauti, na nikisema inanifundisha, nimecheza Tanzania, nimeona soka la Tanzania lilivyo, limenifundisha kitu, lakini pia nimecheza nje almost miaka 8 sasa hivi nafika. Pia naendelea kunifundisha vitu vingi. Siwezi kusema imenifundisha bora nikiwa nimemaliza mpira unaweza kusema bali ilinifundisha kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, lakini sasa hivi still bado nipo kwenye game, kwa bado yataendelea kunifundisha. Kikubwa kile ninachokutana nacho naendelea kujifunza, na kama nakutana na wachezaji wadogo wa makamu, huwa pia nashare nao kwamba wananiuliza maswali, unawezaje labda ku maintain kucheza nje ya nchi. Nawaambia kuna changamoto ambazo zipo, lakini huwa naweza kuzikubali zile changamoto na kuzifanyia kazi, lakini siwezi kuzipa ruksa zinikatishe tamaa kwenye maisha yangu. Kikubwa nimejipanga kwamba niendelee kupambana, nifikie malengo yangu, kwa sababu malengo yangu ni kufika sehemu fulani. Nafikaje? Kwa hapa kwenye malengo lazima nitakutana na changamoto za hapa na pale, zile changamoto mimi ndio zinanijenga. Kwa hiyo kitu chochote ambacho nakutana nacho mimi kiukweli kinanifundisha na kinanijenga, iwe ndani ya nchi yangu na iwe nje ya nchi yangu. Kwa hiyo mimi kikubwa siwezi kukata tamaa, chochote ninachokutana nacho niko nacho tayari, na ndio maana mpaka leo unaona bado niko nje ya nchi.
Simon Happygod Msuva, nyota wa kimataifa wa Tanzania ambaye anakipiga katika klabu ya Al Atalaba ya nchini Iraq, akitamatisha mahojiano yake hivyo. Na taarifa hiyo inatufanya tuweke nukta katika habari za kitaifa, na moja kwa moja tunakwenda kuangazia habari za kimataifa ambapo tetesi za usajili barani Ulaya ndio zinazidi kushika kasi kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano unaoanza mapema mwezi huu katika ligi mbalimbali za bara la Ulaya. Kwa ndani wa taarifa hizi tuungane na mwanahabari wetu Winfrida Gilbert ambaye ametuandalia habari kamili katika anga la kimataifa.
Karibu mtazamaji wa Jaba Habari, ni kupitishia kwenye medani za michezo kimataifa. Klabu ya Manchester United imewasiliana na klabu ya Brighton kuhusu usajili wa kumnunua kiungo wa Cameroon Carlos Baleba ambaye amekuwa katika kiwango bora sana. Wakati huo huo, mawasiliano baina ya Inter Milan na Manchester United yanaendelea juu ya uhamisho wa winga wake Jadon Sancho ambaye amewekwa kama target endapo atamkosa Ademola Lookman wa Atalanta. Lakini kiungo wa klabu ya Manchester City Mateo Kovacic anatakiwa na vilabu vya ligi ya Saudia msimu huu, lakini mchezaji huyo anatamani kusalia City msimu ujao na kupigania namba ndani ya viunga vya Etihad. Wakati huo Everton wameanza mazungumzo na Man City juu ya usajili wa Jack Grealish.
Lakini kwingineko, mshambuliaji wa klabu ya Newcastle United Alexander Isak ameambiwa na klabu hiyo aendelee kufanya mazoezi pekee wakati huu wa shinikizo la kutaka kujiunga na Liverpool. Ripoti za Jaba Kimataifa, Winifrida Gilbert, TBC2.
Sauti adhimu ya Sports Lady Winfrida Gilbert inatufanya tunaweka nukta katika habari za michezo katika Jaba Habari siku ya leo. Tukutane kesho katika Tudimbani majira ya saa 8 kamili mchana. Ulikuwa nami Ishaka Nyamihasi, tunapata mapumziko kidogo. Tukirejea hapa tutakuwa na Paul Amala ambaye atatupitisha katika mahojiano siku ya leo.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana. Hapa ni ufundi na uwezo wa kusisimua uwanjani. Udambudambu na magoli ya kideoni kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda, yale maufundi ya Taifa Stars, udambu wa Afrika Kusini, bila kazi la Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, halafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC1, TBC2 na kusikiliza redio ni kwako TBC Taifa. Jamani kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Karibu tena mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba, bado tunaendelea kukuhabarisha na sasa tupo katika kipengele muhimu kabisa ambacho ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuandalia. Ni wakati wa mahojiano. Kama ilivyoada, tunao wageni ambao kila siku tunazungumza nao mada mbalimbali ambazo zinahusu maslahi mapana ya taifa. Lakini mada ambayo ipo katika meza sasa hivi ni kwa namna gani fursa za mitindo zinaweza zikachukua nafasi ya kuinua vipato vya vijana, ama fursa ziko wapi hasa katika upande wa mitindo barani Afrika. Tunaye Elizabeth Rutako ambaye ni mwanamitindo kijana, lakini pia mtengeneza maudhui mtandaoni, lakini pia ni mtaalam wa masuala ya uhamasishaji. Tutaenda kuangalia ni kwa namna gani alivyokuwa bora katika hengo hizi, lakini Tunatambua kuwa mchango unaendana na kutunukiwa tuzo. Ametunukiwa tuzo ya Best Young Model Achiever Africa 2025 kwa namna gani anavyozidi kusogea na kuzisogelea ndoto zake, lakini kwa sasa ni mshindanishi katika tuzo mbili. Tuzo ya kwanza East Africa Youth Panel Awards, lakini tuzo ya pili ni MVAA Africa in Nigeria. Hizi zote zinatukutanisha Elizabeth Rutakwa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Elizabeth.
Nashukuru.
Tunafurahi kukutana na wewe siku ya leo.
Nafurahi pia kuwa hapa TBC.
Asante sana. Katika ulimwengu wa modo ama mitindo kwa sasa barani Afrika kwa vijana, umekaa katika mlengo wa fursa kwa namna gani? Unaweza ukatumika kwa namna gani kuwa fursa ya kipato kwa vijana?
Asante kwa swali zuri.
Ndio.
Cha kwanza naitwa Elizabeth Lutakwa, ni Best Young Model Achiever Africa 2025. Ya katika sisi platform yetu ya modeling tunatumika kwa namna nyingi.
Ndio.
Ya kwanza influencers.
Okay.
Tuna influence kwa sababu yani hawezi kuwa na biashara bila kumtumia model kwa sasa, yani kwa maisha ya sasa yanavyozidi kwenda. Lazima upate matangazo na matangazo lazima uite models ambao ndio sawa na influencers, lazima wakusaidie kukuza biashara yako.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo ndo maana tunatumika kwa namna hiyo ili na sisi tuzidi kupata kipato.
Okay, katika ushawishi kwenye mitandao ya kijamii ni njia ambayo mnaitumia kwa namna moja ama nyingine, lakini tunatamani kufahamu jamii yetu na mapokeo tofauti tofauti. Njozi yako ilianzia wapi Elizabeth? Kwa kijana ambaye anatuangalia sasa hivi kuwa kufika hapo ulipo si swala tu la kulala na kuamka, ni lazima uanze kujaribu.
Ndio.
Ndio.
Mi mara ya kwanza naingia katika tasnia hii ya urembo nilikuwa form 2 nakumbuka, na nilikuwa shule, ilikuwepo zile school bash ya zile school events ambazo zina happen mashuleni. Basi ndio vile mwalimu akaja akasema tutakuwa na event kwa watu wajitokeza, watakuwa kwenye huo upande wa Models.
Modeling.
Ha, tukajitokeza pale tukawa wengi, tukafanya mazoezi, zile catwalks nini, namna ya mavazi tukapimwa pale, tukafanya fitting, then tukaendelea na hilo tamasha. Kwa hiyo pale ndo ilikuwa mwanzo wa mimi kuingia katika namna hiyo.
Sawa, huenda pale ulikuwa mwanzo. Ni nani ambaye alikwambia sasa unaweza Elizabeth? Lazima upate mtu ambaye lazima atakushika mkono.
Yeah, kwa hiyo pale nilipata mwanzo, yani kama mwanga kidogo, lakini nikaona ni mambo ya shule. Lakini nilivyomaliza form 4 nikaja kushiriki mashindano makubwa ya Miss Kagera ambayo wazazi wangu wali ni support. Mimi nilikuwa huku Dar es Salaam, ndo nimekuja likizo ile ya shule, but baba yangu akanipigia simu akaniambia tumekuchukulia form.
Baba.
Baba akaniambia tumekuchukulia form, kuna mashindano Ndio.
Mzee Rutakwa wape maua yake.
Kuna mashindano ya Miss Kagera 2020, ilikuwa 2021. Yeah, kwa hiyo akanambia utakuja tena huku nyumbani ili uanze maandalizi ya kambi hivyo. Basi sawa, hapo mimi nikashukuru Mungu maana wazazi wangu wako very supportive na mimi. Nikaanza safari nikarudi Kagera ndo nikashiriki hayo mashindano, but I was still young, my IQ was still low, so I did not do it at the best yani, but I tried na nilijifunza mambo mengi ndio.
Kujaribu na kujaribu
Kwa hiyo pale ndo safari ya maisha yangu ya modeling yalipoanza. From there it's just history as how you see now.
Sawa sawa.
Yes.
Huenda wazazi wakawa na mwamko tofauti, maana unaposikia tu binti yako anataka kuwa modo, wengine wakawa na kusikia maneno tofauti tofauti. Ni kitu gani ambacho huenda katika ngazi ya kwanza ya kilikukatisha tamaa? Huenda kuna modo ambaye anatuangalia sasa hivi. Ni kitu gani ambacho kilikukatisha tamaa ama ni maneno gani ambayo ulisikia juu ya tasnia hii ya mitindo?
Ya kwanza ile ya kwamba kutumika kijinsia, yani unafosiwa, it's not like wewe umependa, maybe mtu anakuforce Ili upate tu connection.
ili upate tu connection.
Kwa hiyo hayo mambo tulikuwa tunayasikia, yani inakukatisha tamaa tu, unatamani kwamba maybe nisiingie hii kitu sio sawa, but kwa sasa naona maisha yamebadilika kusemeza ukweli.
Ndio.
Yani the platform, the cake is big first of all. So yani pia watu sasa wameelimika, mtu hawezi kukuforce kufanya kitu ambacho wewe hautaki. Kwa hiyo vitu vyote utafanya na Mungu anasaidia kabisa kusema kweli. Sasa hivi hatupati wale watu wa ushawishi mbaya, watu wanatushawishi vyema tufikie malengo yetu na sisi.
Ni ngumu kusema mtu anaweza kakushawishi tu pasi na kutaka, ama kuna baadhi ya modo anataka zile njia ili iweze kufika kwa haraka.
Ya, ile pia tunaweza kusema shortcut labda, lakini pia kipato.
Unajua inategemea mtu umetokea familia gani sometimes ndio.
Wapi ulipotoka,
Kuna familia ziko very supportive kifedha na everything, mawazo, kila kitu unapata 100%. But there's some people, familia nyingine unakuta economically they are just not that stable. So unakuta anabidi apate vile vishawishi vya kwamba mwanaume atampatia pesa ili yeye aweze Yeah, because this thing is very expensive for real.
Aweze kwenda.
Kwa sababu unabidi kupendeza Muda wote, and kupendeza ni gharama.
muda wote. Ndio.
So that's what it makes us yani tuingie labda vishawishi vibaya hivyo kwa sababu tu ya kupata pesa. Yes.
Okay, ni vizuri tumetazama kwa namna gani familia ilivyokuwa inakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sawa, tuiache familia Elizabeth, kabla tujaangalia upande mwingine wa dunia. Jamii inawachukuliaje wana mitindo hasa vijana ambao mnachipukia? Of course si tu ndugu zako ndio wanakuangalia, lakini jamii ulishakutana na kauli tofauti, maneno tofauti juu yako?
Ah, ndio, nishaikutana nazo. Unaweza kukutana nazo pia kwenye social media, kwenye upande wa comments. Unajua kila mtu atacomment kitu anachojisikia, huwezi kumlazimisha mtu kukuangalia in a positive way. But those negativities nahisi ndio waga zinatufanya to push, yani to struggle more so as mtu umhakikishie kwamba what you are thinking about me is not right, yani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio inazidi kutufanya sisi tunazidi kupambana kwa katika kiwango kile cha kwamba sasa mimi ndo ile ninayotamani kuwa. Yeah, mimi ndo yule Elizabeth nilokuwa natamani na sasa mtanitazama, kwa sababu sisi the struggles behind they never see them.
Hakuna mtu anayeona.
Hakuna, yani utakuwa alone.
Hakuna mtu anayeona.
So yani wewe ukishasimama sasa kwenye mitandao sasa, this is Lizel Ruta kwenye Instagram ndio utaniona pale, labda nimeenda kutangaza sijui nywele fulani, niko Zanzibar, niko sehemu.
Zanzibar, uko wapi? Yeah, mimi nakufuatilia sana.
Oh, thank you.
Mimi nakufuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii. Elizabeth Rutakwa ndio sehemu pekee ambayo dunia inakutana sasa hivi na kuangalia mengi. Mbali na kuwa modeling, pia wewe ni influencer, mhamasishaji. Yeah. Kwa mwanamitindo mdogo ambaye anatutazama sasa hivi, anaweza akatumia vipi mitandao ya kijamii ili aweze kufikia lengo ambalo ameliweka katika kichwa chake?
Yeah. Cha kwanza, ukitumia mitandao ya kijamii, kwanza utawafikia wateja wengi kwa pamoja, kwa sababu sio kila mteja atajua mimi na frame sehemu fulani, sio kila mtu. Kwa wale watakuwa wapita njia tu kama wengine, lakini ukitumia mitandao ya jamii utakuza brand yako, watu wengi watakufikia kwa haraka na pia utavutia wateja kwa namna wewe unavyofanya zile branding zako, kuonyesha behind the scenes za hustling zako, maybe what and what activity zako, labda zile products zako unavyozitangaza ndivyo utavyopata wateja. Kwa hiyo kama uko mfanyabiashara ndo unatamani kutumia mtandao wa kijamii, au hata kama sio mfanyabiashara, uko influencer, unaona una kitu ndani yako, just tumia mtandao wa kijamii.
Kwa tukitumia mtandao wa kijamii moja kwa moja tutafikia dunia tunayotaka.
Ndio, kwa sababu utakuwa una face a large amount of people at once, kwa sababu watu wengi lazima wanatumia mitandao ya kijamii kwa sasa. Ukifuatilia 100% kila mtu ana, kama sio TikTok itakuwa Instagram, Facebook, Twitter, yeah, whatever.
Twitter na mengine.
Kwa hiyo kila mtu atakufuatia kwa namna yake, mwingine atakutafuta huku, mwingine atakutafuta huku, lakini nyote imradi umewapata, ehe, utawapata wateja kwa namna hiyo.
Mtakutana kati. Okay, asante sana. Sio jambo rahisi kufika kuchukua tuzo za Afrika 2025 na kuwa katika vipengele hivi viwili sasa hivi.
Ndio.
Nini kifanyike ili kwa modeling ama wale wana mitindo pamoja na influencer ambao wapo Tanzania kuweza kufikia masoko ya kimataifa? Lengo lako ni kufika kimataifa. Tuuzie basi sera na wengine waangalie nini ambacho kinaweza kikafanyika ili naweze kufikia kule.
Ha. Kimataifa sio jambo jepesi.
Tunafahamu.
Ndio, inahitaji sana connections na kazi zako kweli watu waone. Maybe mtu mmoja akiona akakurecommend somewhere, lazima mtu atasema why wanirecomendia huyu mtu, atakuwa interested na wewe, atakufuatilia hivyo. Lakini pia agencies zinasaidia, ingawa kwamba kuna agencies nyingine wanatumia watu sana, yani without paying, unakuta unatumika tu.
Lakini wengine sio wa kweli.
Yeah, wengine sio wa kweli hivyo, lakini pia wa kweli wapo. Sasa hapo ndo unabidi muombe Mungu akutanishe na wale wa kweli. Otherwise you will be just suffering na hamna kitu utagain. Yes. Kwa hiyo hivyo agencies zinasaidia pia hizi networking, kukiwa na event try just to go there. Haujui nani utakutana naye atakusupport kinamna gani. Yeah, things like that.
Tunapoelekea kumalizia, Tunaweza kukupigia kura kwa namna gani?
Ah, kura the MVAA, Za Nigeria bado hawajatoa namna ya kupiga kura ya utaratibu, watatoa 10th of August. Then hiza hapa za East Africa Youth Panel Awards pia nazo bado, yeah, zote ziko kwenye process, maana wana iko East Africa, kwa hiyo wameanza na I think wataanza na other countries. Tanzania sisi nazo is 12th of August ndo watatoa ratiba pia. Yes.
Basi tuko pamoja katika kuhakikisha tutashikana mikono kwa vijana wote wa Kitanzania. Ni Elizabeth Rutakwa ambaye ni modeling lakini pia mhamasishaji katika mitandao ya kijamii. Tulikuwa pamoja katika kuangalia ni kwa namna gani fursa katika upande wa mitindo, vijana ambao mnachipukia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni fursa sasa kusikiliza ni wapi tutatoboa na ni wapi tutaenda. Mimi nikushukuru sana Elizabeth kwa nafasi hii ambayo umetupatia.
Asante. Asante sana. Napenda pia kuwashukuru kwa kuniinvite hapa kwenye hii interview.
Ndio.
It's real worth to me. Nazidi kukuza platform yangu, Brand yangu, watu wanazidi kunifahamu, mzidi kutazama TBC.
Kabisa.
Yes. Mpate mambo mengi mazuri.
Asante sana.
Nashukuru pia na wazazi wangu, ndugu zangu, the all fans all over the world. Thank you kwa kuwa na mimi. Nawapenda sana.
Asante, tunakupenda pia. Kwa kauli yake Elizabeth Rutakwa inakwenda kutamatisha habari ambazo tumewaandalia siku ya leo. Mimi ni Paul Lamara, nilikuwa na mwenzangu Teresa Mbulumi, bila kusahau tulikuwa na Isaka Nyamihasi katika sports. Tukutane tena wakati mwingine.